Sound of Fizi TV.
Naam, ndugu msikilizaji wa Sound of Fizi TV Online, imefika muda wa kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kinaitwa Weekend Show baby. Welcome to my BRK.
Woza woza woza, leo tena tupo ndani ya Sound of Fizi TV. E bwana, anaongea hapa ni mtu mashine kichwa bomo flavor kwenye mic leo naongea kwenye kamera tukiwa na PJ mwenyewe. E bwana, ndo hamna kupremba wala nini, tunamwasha maswali kama yote. E bwana, bila kusijali. Usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Sound of Fizi TV kwako wewe mfuatiliaji na msikilizaji wa Sound of Fizi TV. TV ambayo inafanya poa sana hapa kwa City Kivu. Mnajua Sound of Fizi TV ni kiboko chao. Twende tumsikize msanii anapoongea. E bwana, mambo kama kawa kabisa.
Ah, shwari, shwari mzazi. Kama kawa niko poa, niko sawa, niko fiti, nikalifiti.
Bomba.
Niko sawa.
E bwana, tukujua kwa majina gani?
Naitwa Toby Tobiano the Young Rapper.
Au sio? Toby Tobiano the young rapper.
The Young Rapper. Okay.
Nadhani namsikia kwako msikilizaji. The Toby Toby where?
Tobiano the Young Rapper.
E bwana, wasanii wengi sana hapa kwetu Fizi. Wasanii wanafanya poa, unajua huyu ndo young rapper anafanya hip hop, huyu jamaa utakimbia mashine. E bwana, tupe kwanza kapela fulani tusikize hip hop ambao umeandaa wewe.
Toby niko kitaa pimbi bamba kata kipiga mina kata krinki kaka kaka risasi papa papa we unataka sifa we ni kicha uvuvi ndo nakufa.
Si. E bwana.
Hapo hapo ni sawa.
E bwana, huyu jamaa ndo bwana, huyu jamaa anajua kurap sana kama mnamsikia. Ana rap sana, Tobiano ana rap sana kabisa. Yaani huyu jamaa nachukua majamaa wale ambao wana rap fresh hapa. Kuna Father Sniga na huyu jamaa. Eh bwana, ni kiboko sana kwa marapa. Eh bwana, uko fresh sana kabisa.
Ah, mimi niko sawa, niko vizuri. Mimi niko sawa kabisa.
Kabisa kabisa. Una rap poa.
Ah, nashukuru, nashukuru.
Kabisa. Napenda rap yako. Nasikiza nyimbo zako ni kali sana. Nadhani kila mtu anasikiza hapa kwetu.
Thank you.
Anasema huyu jamaa ana rap. Kwani msimuite kwenye interview tumuone? Nikakupigia simu mara ya kwanza kaona una yani nikakuandikia message ya ujibu, kapiga simu za wao nyingi za wasanii, lakini leo nimeshangaa umekuja, au sio? Eh bwana, shukrani sana kabisa yani.
Hata mimi nashukuru pia. Lakini sio dharau.
Kweli eh? Kweli.
Mimi huwaga sina dharau, labda ni matatizo fulani ya kazi, lakini sio dharau.
Harakati nyingi sana. Kweli. Tofauti na muziki unafanya kazi gani nyingine?
Ah, mimi nafanya kazi kwenye kampuni ya kusambaza umeme Baraka, Altec.
Aha.
Ndipo ambapo nafanyia kazi.
Kweli.
Of course.
Ulipendelea kitu yani ulivutiwa na nini kwenye muziki?
Ah, kwenye mziki kwanza ni kipaji.
Kweli.
Ah, pili mziki ni kazi. Ni kipaji pia ni kazi. Ndicho kilichonivutia.
Yes. Kweli.
Najua ukikompea maneno yangu utaelewa. Ni kipaji nilichozaliwa nacho, pia ni kazi.
Pia ni damu.
Of course.
Eh bwana, au kuna mtu ambaye alikushawishi hamna fanya muziki bwana unalipa nini?
Unajua katika kuanza kila mtu anakuwa na mtu ambaye amem-inspire. Lakini ninapoendelea kufanya kazi hakuna mtu ambaye ameniambia fanya. Nilianza kufanya music nilikuwa sijaingia studio. Kuna mtu ananiambia bana, unafanya vizuri, ingia, ingia studio, lakini hakuna mtu ambaye ameniendesha kimuziki.
Kweli.
Of course.
Hivi kwenye muziki wako ushawahi kuambiwa ona huyu jamaa na eti anaimba? Ushawahi kuambiwa hivyo?
Nilipoanzaga ilikuwaga hivyo. Ila nilipoendelea watu walipiga makofi na nikaendelea.
Wali proud vizuri sana. Hivi ulivyoambiwa vile ulijisikiaje wewe kama?
Unajua katika kila kuanza, katika kila kufanya, kwanza kuna msemo unasema usiige walioshindwa. Aiza unapotaka kufanya kitu, usiangalie fulani amesema nifanye nini.
Kweli.
Aiza ukitaka kujenga nyumba, afu unamsikiliza mtu anakuambia mimi nishajenga sana. Nishajenga nikashindwa. Utashindwa, lakini unapotaka kufanya, focus unafanya nini?
Kweli.
Unajua mimi Toby nataka kufanya music. I will do the music mpaka nitoboe. Aiza nisipotoboa inategemeana.
Bas.
Lakini kwa kusikia, kwa kusema fulani amesema nishindwe, sinaga tabia hizo.
Matokeo. Fresh sana, nimependa sana. Eh bwana Toby, tuambie kwenye muziki ushakuletea yapi makubwa au mangapi makubwa au una mafanikio gani kwenye muziki kwa sasa?
Unajua mimi sikuanzia mziki hapa Baraka.
Yes.
Nilianza kufanya mziki Uvira. Na nilipoanza nilikuwa nimeanza kufanya mziki nikiwa mwanafunzi, ila nilipoendelea masomo yalivyoisha, mziki umeniletea mengi.
Kweli kabisa.
Mfano nyimbo nilofanya na Mr. Gavile Pipipiro ni mziki yenye imeniletea mafanikio makubwa sana.
Pepepiro ya.
Baada ya pale kaja kufanya Ameniweza, imeleta mafanikio makubwa mpaka nikapata contract za watu ambao wako Ulaya mbali, ni mzungu.
Eh bwana. USA.
Wakawa kani sio USA, nimepitiwa kidogo ni akili nini. Nikawa nikapata contract, lakini kazi ya Altec ndio ilinitenganisha na ile contract, sababu nilifananisha, naangalia nilikuwa napata ngapi huku napata ngapi.
Kweli.
Lakini mziki ushaniletea mengi mimi kibinafsi.
Okay. Kwa sasa kilichokutoa Uvira uje ufanye muziki Baraka nini? Au ulionaga kule Uvira wasanii wengi wakubwa wanafanya poa kwa na mimi sio kitu neno zangu Baraka nini?
Toby Tobiano Uvira sio kitu.
Nauliza kama jirani. Mimi nako jirani.
Uvira mimi na namba, Uvira mimi najulikana.
Au sio? Eh, mimi nakujua sana.
Sio vitu vya kusema sema. Uvira mimi nilikuwa na chan Mpaka wale ambao wanajiita marapa wanaogopa Toby Tobiano anachana.
Kweli kabisa.
Mpaka wananiambia njoo, mbona tuko hapa marapa wewe haupo? Kusema nilikuwa rapa Uvira. Sikukimbia kitu kama wanavyosema hata kule Uvira. Oh, nimekimbia sanaa, sanaa ngumu.
Yeah. Nimesikia hilo neno ati oh, Toba ashakimbia, amekimbia Uvira hawezi kabisa. Hapa kuna kina Shiliano, kina nani, OKSB, kina nani hawezi, kina dogo sijui Junior Mjeda amekimbia jamaa. Kweli umekimbia?
Ukienda Uvira waulize Toby Tobiano, lazima watanijua na watalitaja jina langu kwa heshima.
Toby kali wa hip hop.
Siwezi nikakimbia. Nimekuja hapa Baraka ni kikazi. Na unajua kuna mziki na kuna responsibility.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
When you talking about responsibility, unatakiwa kufocus responsibility.
Yourself.
When unatakiwa kufata kipaji kinasema nini, unafuata kipaji.
Okay.
Lakini nilichofanya kutoka Uvira, nilifuata kipaji nilifuata kazi, responsibility yangu.
Okay.
I am a father of a family. Nifanye nini ili niboreshe familia yangu?
Okay.
Lakini unapotaja Cash B, umpigie Cash B umuulize unamjua Toby Tobiano, lazima atasema yes, mwamba anamjua.
Okay. Mtoto sana. Kweli kabisa.
Ya, kwa hiyo
The first day unaingia Baraka, ulivutiwa na kitu gani?
kwanza nilipokuja Baraka kimziki, kimaisha kawaida.
The first unaingia Baraka tu. Unaona? One day tunaingia Baraka. Ile mguu wako tu unakanyaga Baraka, ulivutiwa na kitu gani?
Kuvutiwa. The first day nilipokuja Baraka, kwanza nilikuwa mpita njia, nilikuwa nimeelekea maeneo ya Sebele. Nilichopenda ni mazingira ya hapa, kuna samaki, kuna vitu vizuri, watu wako peace. Ndicho kitu nilichokipenda kwa mji wa Baraka.
Kwenye mziki?
Kwenye mziki nimevutiwa na mambo mengi. Kwanza nilipofika hapa, msanii ambaye nimewahi kuongea naye kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Bob Johnson.
Kweli. Kweli kabisa.
Nimevutiwa na style ya hapa, japo muungano ni mdogo, ila nimevutiwa kwanza kadiri wanavyofanya kazi.
Kweli. Na hapa Baraka ulivyofika, uliona wasanii gani ambao wanafanya vizuri, wanajituma, wapo vipi? Unaweza kutujia wasanii watatu ambao wanafanya poa Baraka?
Unajua mimi katika kuongea siwagi mnafiki. Huwa nasema reality.
Kweli kabisa.
Reality aje? Kuna wale wanaofanya vizuri na wenye kufanya vinavyotakiwa.
Kweli kabisa.
Unajua kwenye music kuna Diamond Platnumz, kuna Alikiba, pia kuna madogo ambao wanafanya kazi vizuri.
Vizuri sana eh.
Kuna namsikia DJ Razi anafanya kazi vizuri, Bob Johnson anafanya kazi vizuri. Kuna Drama Boy pia anatengeneza nyimbo nzuri ambazo zinasikika vizuri. Nilimsikia Tina Brenda na wengine kibao.
Kweli kabisa.
Unajua kuna kufanya mziki mzuri na kufanya mziki international.
Na kweli kabisa.
Kwa hiyo huwa sisemagi mtu vibaya.
Kweli kabisa.
Ukimsikia mtu anatoa nyimbo mpaka ikatoka, pigia makofi.
Sasa wewe kama wewe unavutiwa na wasanii wangapi hapa Kongo ambao unaona hao kabisa naweza kawa role model wao?
Wapi?
Kongo au hao Afrika, tuseme Afrika.
Kwanza nilipoanza mziki sikuwa na role model.
Kweli.
Lakini nimefika kwenye style fulani najiuliza how I can do. Nikawa navutiwa na Mr Blue na Darasa.
Yeah.
Ila sio kuvutiwa na anavyoimba. Nikawachanga, nakamata Mr Blue, nakamata na Darasa, nakamata na Toby.
Na darasa.
Ndio ikaja kutoka nyimbo ya Mina Gave, ukisikia huwezi kunielewa nilimuiba nani. Ila mle niliiba Darasa, nilimuiba Mr Blue na nikajiiba mwenyewe.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nafanya original Toby. Naweza nikaiga, lakini nafanya kwanza Toby.
Toby mwenyewe kwanza.
Nikifanya muziki ukisikia unasema this is Tobiano.
Toby. Yala. Toby, Tobiano.
The bad man.
Eh bwana, rapper mkubwa sana huyu jamaa. Eh bwana, tukisema hapa Sidi Kif bwana, ukitia kina Afande Ready, bwana Toby na mwenyewe lazima awe, maana jamaa bwana mimi nampigia saluti. Jamaa anafanya poa kinoma yani. Unaona? Anafanya poa. Sikiza ngoma alifanya na Mr. Gave. Nenda kwenye channel yake utapenda, utafurahi, utaniambia bwana. Bwana Flavor tumlete tena Toby atuchanie kidogo. Bwana huyu jamaa anafanya poa sana. Eh bwana Toby.
Naam.
Ushakula?
Kula chakula.
Eh.
Kama nishawahi kula au nimekula leo.
Ushakula?
Kula ni lazima.
Kweli.
Maisha ya kula tayari tusharekebisha. Ndio maana umeona nina kamba hii.
Kweli kabisa.
Kuna kitu kimetoka hapa.
Au sio? Aha, tayari usha.
So mimi sio tu msanii. Mimi ni baba wa familia.
Wow.
Usiniulize kula, kuna kitu kimetoka hapa. Maana haja ya kutaka kionekane.
Una mke?
Na mke na familia.
Watoto wangapi?
Na mtoto mmoja na mwingine bado hajazaliwa.
Bado hajazaliwa. Unamwandalia andalia.
Namuandalia, unajua tena
Bilengi vya ombo, au sio?
inabidi mziki nini mambo kama yale kwenye sherehe.
Okay. Bwana Toby, hivi wewe ni mwanasanaa au wewe ni msanii?
Naam. Unapouliza mwanasanaa na msanii kidogo inanichanganya.
Nataka unijibu, wewe ni mwanasanaa au mwimbaji?
Mwanasanaa kivipi? Muigizaji?
Nauliza tu, wewe ni mwanasanaa au mwimbaji?
Nijibu bila kuelewa swali lako au nina haki ya kuelewa swali lako?
Wewe nadhani hapo hujui mwana sanaa?
Unaposema msanii na mwanasanaa, I think ni neno moja.
Mimi ndo nataka nijue wewe ni msanii au ni mwana sanaa basi.
Mimi ni vyote.
Au sio?
Mimi nafanya vyote.
Au sio?
Fanya sanaa, nafanya na mimi ni msanii pia.
Umedakia hapo.
Of course.
Okay. Tupe tofauti kati ya kaha na kaha.
Kaha na kaha. Vyote vimeniepuka. Sina jibu.
Unajibu.
Bado
Kuna aina ngapi za kaha?
Kwanza sijajua kaha ni nini.
Kaha.
Sitaki kuwa kwa lugha nyingine.
Kaha. Ni Kiswahili tu, sio lugha nyingine, ni Kiswahili.
Kaha, kukaha, kusiti.
Kaha. Nataka nijue kuna aina ngapi za kaha?
Oh, kuna kaa ya kukaa chini. Kuna kaha, hiyo tu ndo nimejua.
Au sio?
Unanisaidia pia ninaposhindwa.
Kati ya ndege na nyumba, nani anapaha?
Ndege na nyumba.
Nani anapaha?
Hapo in the reality ni ndege.
Ndo anapaha.
Of course.
Nyumba.
Nyumba siko stable hiyo, wewe mwenyewe unaona haitoki.
Zile paha za nyumba.
Hapo sasa Kiswahili hicho. Unajua si Wakongomani tunakuwa ni maskini wa Kiswahili.
Nini?
Unapouliza maswali mengine unakuwa unanasa kifupi.
Kweli kabisa.
Kwa sababu ukisema kupaa, mimi najua kupaa, ndege anapaa.
Nyumba.
Lakini nyumba najua nyumba iko stand up.
Ila nyumba naye anapaa nyumba naye. Toby.
Naam.
Bwana, unanifurahisha sana unajua. Unanifurahisha sana akia leo nimefurahi sana kukutana na wewe.
Shukrani.
Niambie eti oh Toby unamjua Toby? Hey! Toby hapa mkubwa anasema kweli mimi nasikiza nyimbo zake ila sijawahi kukutana naye face to face. Naona mashabiki wasema no tuitie Toby kwanza tumuone nini. Unaona ile watu wanapenda Toby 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 Toby. Ya kupigia simu lakini nashangaa kwanza tu napiga simu upokei. Sababu jamii itakuwa ipo busy. Unajua wasanii labda anaandika mashairi nini, kaandika message ukujibu. Ila leo nimeshangaa Mnyamwezi umekuja kibabe.
Tuko pamoja.
Au sio? Bwana tuambie saizi ushakuwa na mdhamini au ushakuwa na mdhamini yoyote?
Of course. Nilipokuwa Bujumbura juu kuna muda nilifanya kazi Uvira, nikaenda kufanya kazi Bujumbura kama ile nyimbo ya Amina Gafa nimeifanya nikiwa Bujumbura. Nilikuwa kule na wadhamini wengi kabisa. Na nilipofika Uvira nikaendelesha tena kufanya binafsi sababu kuna sitomtaja jina aliwahi kunifuata. Nataka nifanye kazi na wewe. Nikamwambia of course sina shida na sina mtu yote wa kunifunga. Akanambia ila kwenye masuala ya sheria nikawa sijapenda sheria zake. Ananiambia oh, nitoe nyimbo mimi ipostiwe kwenye channel yake. Nikamwambia lakini na mimi na channel pia ambayo nataka ikuzwe. Ananiambia no, tunaposti sisi. Na wewe unafanya nyimbo 3 kwa mwaka. Nikasema no. Ni bora nifanye kazi nijizamini mwenyewe sababu mimi nafanya kazi. Mimi sio msanii lele mama.
Kweli.
Nijizamini sababu naweza kufanya video yoyote ambayo naipenda nikitaka.
Kweli.
Nafanya kazi zangu, napata pesa, nafanya video ambayo naitaka kuliko kuwa mtumwa wa manager. Nikawa naongozwa pia nyuma na mdhamini ambaye anaitwa Hero King Leonidas. Ila kwa nyuma masuala ya kazi yakawa yanatofautiana. Yeye alitaka nifanye kazi Uvira, ikashindikana, mimi nikawa hapa. Lakini kwa sasa sina mdhamini, lakini nina mtu ambaye anasukuma sukuma, wanamuita DJ Krish, anasukuma sukuma kidogo.
Yes. Kidogo kidogo yani. Au sio?
Ndio maana hata kila unaponiona utamuona pia. Lakini sio mdhamini.
Bwana Tobiano we. Tobiano.
Oh.
Bwana kuna mtu ananiambia kuwa amnicheki saizi, ananiambia kuwa nataka nimdhaminie Tobiano ila nataka aachane na mke wake na familia yake, maana akiwa na mke na watoto naona ni mzigo mkubwa sana, nataka abaki mwenyewe. Wewe unamjibu nini?
This is impossible.
Why?
When I can spell impossible, I talking E M P O C C E B L E, impossible. Why?
Why?
Mwambie wewe alokucheki hivi. Tobiano sio mzigo.
Yeah.
Tobiano anafanya kazi. Umwambie Tobiano sio mzigo eti atanishika aanze kuninunulia chakula.
No.
Lakini kwa kuniambia niachane na familia, nifate tu mziki, hiyo atakuwa amefeli.
Kweli.
Kwa sababu kuna wasanii ambao anawajua yeye, ambao wamepotea aiza kwa bange, aiza ni njia zao zingine, hajawarudisha. Kwa nini anipotoshe mimi ambaye niko kwenye mstari mzuri?
Au sio?
Akitaka kunidhamini mimi, ananidhamini nilivyo. Lakini sitomuomba hela ya kula sababu mimi nafanya kazi.
Kweli.
Of course.
Okay, nimependa sana ulivyochipia, nimependa sana mambo yako. Unajua wewe ni mtu ambaye unajiamini, unajikubali, unaongea tuko fresh like man kwamba unatokea from Marekani nini, unajikubali sana wewe Tobiano.
Thank you.
Bwana fresh sana yani.
Kujikubali lazima.
Bwana, niambie hivi unafikiria kuwa mke wa pili?
Thank you. Impossible.
Kweli.
Sifikiri.
Una demu?
Dem nje. Na miaka 3 nikieneza mwezi wa 11 tarehe 18 sijawahi kuambia mtu nakupenda.
Kweli.
Of course.
Sasa kwenye ile video mbona nahisi demu alikugusa vibaya hadi shemu hakukwazika kweli?
Kuna maisha mawili.
Kuna maisha ya mziki, kwanza matatu. Kuna maisha ya mziki, kuna maisha ya nyumbani na kuna maisha ya kazini. Kwa hiyo kama ninapokuwa kwenye mziki, ikitakiwa kumkisi mke wangu anajua this is the life of music.
Serious. Yeah.
Is music life.
Of course.
Kwa hiyo nikiwa kwenye kazi ikihitajika naenda na wanawake, mfano tukawa kwenye marketing, ikahitajika mimi nikae katikati ya wanawake, anajua ile ni kazi.
Yeah.
Lakini tukiwa nyumbani kabisa kwenye maisha ambayo yako kawaida, ukiona namkisi mtu, wewe umemshika mtu hapa.
Serious. Naye tunapoelekea huko kuungua huko.
Pale anakuwa yuko ana sheria.
Kweli kabisa.
Kwa sababu unaponizuia kwenye kazi atakula nini?
Hamna.
Alinikuta niko msanii, pia anapaswa kunivumilia kama msanii. Kwa hiyo mke akiwa na roho mbaya anaweza kati, mbona hii video kama amekushika yuna. Ni kazi.
Kawaida. Elewa.
Of course.
Kweli kabisa. Bwana, hivi ukiwa unanunua nguo, bei yako ya mwisho unasema eti hii hapa ikipita hapa mimi siwezi kununua. Ni shilingi ni pesa ngapi?
Unajua mimi nimejaliwa akili, sijajaliwa ujinga.
Nini?
Niliwahi nyuma kununua nguo za bei nyingi na viatu ambavyo bado viko nyumbani, kwa naangalia, Mondi kavaa na mimi nanunua. Lakini kwa sasa hata 2000 navaa.
Au sio?
Hizi na shida ama erapa. Mimi sio mzuri, mzuri ni mke wangu. Mimi sio mzuri, ukimcheki mke ndo mzuri. Mimi ni nganganga nini, kibambe.
Tobiano baba rapa.
Of course.
Bwana, unasema kuwa wewe ulizaliwa na busara na akili, hukuzaliwa na ujinga.
Mungu amenijalia.
Kwa nini uliongea maneno?
Kwa sababu ni vitu ambavyo nimeviona. Unajua kuna watu ambao wana miaka yangu ambao hawawezi kufanya vitu ambavyo tayari nimevifanya. Siko sana mtu wa kuposti, lakini na makubwa ambao Mungu ameyafanya kwangu.
Yes.
Kwa hiyo busara ile nakuwa namtukuza Mungu kila ninapoongea.
Yeah.
Mpaka kuna nyimbo fulani ambayo nimefanya ambayo inamtukuza Mungu. Of course.
Kweli kabisa. Shaimba gospel, rap gospel.
Nimefanya gospel na muda mchache itaweza kutoka.
Kweli kabisa. Ngoma yako ya mwisho kufanya ilikuwa wimbo gani?
Ndio hiyo gospel ambayo iko studio.
Gospel. Ulivyoandika ilikupa shida sana eh?
Nipa shida sababu ni muziki ambao siuzoei. Na ukifikiria rap kavu ni ambayo nimeachana nayo muda mrefu. Nilikuwa nafanyia watu, nafanya gang, nafanya raga, watu wanapenda. Lakini sasa unaporudi kwenye uhalisia wa kipaji changu, inakuwa inanipa muda, inanipa kipindi kigumu kwenye kuandika.
Bwana Tobiano, tuambie neno I love you lina maandishi mangapi?
I love you, I think ni maandishi masita.
Nakupa sekunde 6. Kweli. Maandishi masita. Hesabu. I love you.
Unaposema love inakuwa kuna L na O.
Yeah.
Ni
I love you.
nimejibu I love you. Kama masaba hivi.
Yeah.
Nimepitia. So Mungu, mi mtu.
Bwana, una kipi cha kuambia mashabiki ambao wanakusikiliza siku ya leo?
Kitu ambacho naweza nikasema kwa mashabiki kwa sababu
Angalia kwenye kamera then waambie.
okay, kitu ambacho naweza nikaambia mashabiki ni kuna maneno mengi yamesemewa, Tobiano nimepotea, Tobiano nimekimbia sanaa, Tobiano baada ya kuoa ndo nimevunjika moyo.
Nguvu zimeisha.
Lakini when Tobiano nafanya kwa kupitia kipaji changu, msiwe na hofu na mimi. Nimerudi, tafanya mambo mazuri. Shabiki yangu wa Fizi watarajie mambo makubwa, shabiki zangu wa Uvira watarajie mambo makubwa. Peace and love kwa kila mtu.
Wuza! Bwana Tobiano.
Tobiano, the bar money, Yangra pa.
Je! Bwana.
I will do my best.
Kama ulivyomsikia Tobiano leo tulikuwa na mkali. Bwana jamani, kichwa bomu kama Osi Flavor anaongea kwenye mic. Huyu jamani hatari sana na akiongea bwana anajiaminia, utafikia ametoka Marekani kama Marekani fulani hivi jamaa anaachia huyo jamaa. Anavima kwenye mic. Poa sana. Usikose kusubscribe channel yetu, pia usikose kumfuatilia Tobiano Boy. Jamaa anafanya poa sana hapa kwetu Sud Kivu, yani jamani poa sana. Kwenye mic kama nilivyokuambia ni Homeboy Osi Flavor na kwenye kamera ni PJ mwenyewe. Asante sana. Yes, karibu tena.